Mradi wa elimu shirikishi umezitaka halmashauri za wilaya zinazotekeleza mradi huo mkoani Rukwa kufanya utafiti wa kina wa kuwabaini watoto wenye ulemavu katika halmashauri zao ili kuwapa fursa watoto hao kupata huduma za kimsingi sawa na watoto wengine. Mmoja wa wasimamizi wa mradi huo, Irene Shayo, amesema baadhi ya watoto wenye ulemavu wamekuwa hawapati huduma za mradi huo kutokana na kutojulikana mahali wanakoishi. Na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka mkoani Rukwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bi Shayo ambaye pamoja na viongozi waandamizi wa mradi huo kutoka makao makuu yaliyoko Arusha walifika ofisini kwa mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga kutoa msaada wa mafuta, dawa na vifaa vingine kwa ajili ya watoto wenye ulemavu na ngozi albino, amesema takwimu sahihi ya idadi ya watoto walemavu itarahisisha mno utoaji wa huduma kwa kiwango bora.
Ila nilikuwa naomba kusisitiza kwamba tupate takwimu sahihi za watoto hawa wenye ualbino ili basi zoezi hili liwe endelevu, kwa sababu na sisi tunashirikiana na mashirika mengine ili kuweza kupata vifaa hivi. Kwa hiyo wanahitaji ripoti ambazo zinaonyesha takwimu nzuri za wale watoto, na ili kila mwaka angalau tuwe tunapata basi namna ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. Tunataka huu mradi uwe endelevu na watoto hawa na watu wenye ulemavu wapate kusaidika na msaada huu wa kupatiwa lotion, lakini pia na vifaa vingine vinavyozuia jua.
Mratibu wa mradi wa mikoa ya Rukwa na Katavi Bwana Joseph Ndomba na afisa mwandamizi kutoka makao makuu Frederick Mkatambo na mchungaji John Amos nao walipata fursa katika makabidhiano hayo kuelezea umuhimu wa kuwaenzi watoto wenye ulemavu.
Ila kwa kifupi tu kwamba sisi pia tunafanya kazi ya kuwafundisha walimu ili waweze kutoa elimu hii katika jamii ambazo wao wanafanya kazi, elimu kwa watu wenye ulemavu kwa maana haki zao na kuhakikisha mazingira wanayoishi basi yanakuwa rafiki kwa kila mtoto kuweza kusoma.
Tatizo la watoto wenye ulemavu wa ngozi ni kubwa. Tunajua manispaa kama manispaa ina majukumu mengi sana ya kimaendeleo, na huduma hizo kwa mujibu wa sheria ni wajibu wenu, lakini tunajua kabisa mzigo wenu ni mkubwa. Ndio maana tukatafuta kila namna, tuseme tutafute namna ya kuwapunguzia hilo jukumu. Basi angalau kidogo tunachoweza kukipata, angalau hizo lotion tuzilete kwenu.
Lengo ni lile lile kwamba tunahudumia jamii. Sisi huduma yetu ni ya kiroho, lakini pia hakuna roho bila mwili. Kwa hiyo tunagusa pia na mwili.
Kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga George Lupilia na afisa maendeleo ya jamii katika manispaa hiyo wakipokea msaada huo wenye thamani ya maelfu ya fedha wameelezea dhana nzima ya ushirikishwaji wa jamii katika malezi na matunzo ya watoto wenye ulemavu wa ngozi na ulemavu mwingine.
Kwa hiyo tunajitahidi manispaa kuhakikisha kwamba tunawashirikisha taasisi za kibinafsi ili ziweze kusaidiana na manispaa katika kutoa huduma nzuri kwa mambo yote hayo. Kwa hiyo kama leo mlivyoleta mafuta kwa ajili ya ulemavu wa ngozi, tunajua haya mafuta hayapatikani kwa urahisi na yana thamani kubwa.
Lakini nimwombe labda mchungaji hapo akiwa pale kanisani, basi angalau wasisitize wananchi. Kuna tabia ya kuficha watu wenye ulemavu.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.